Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Wakati mwingine tena, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Patmos Secondary School, shule ya sekondari inayopatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Baadaye nitakupatia vizuri sana habari zao. Tutatambua kwenye soka kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, kuna baadhi ya mashabiki wamekuwa tayari wameanza lawama kwa mwalimu Gamondi, wakimkompea na mwalimu wa msimu uliopita ambaye aliipa Yanga mafanikio msimu wa mwaka 2022-2023 ambaye alikuwa Nasreddine Nabi, ambaye sasa hivi hayuko tena kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na sasa hivi ni kocha wa timu ya FAR Rabat. Sasa amekuwa akikompea mafanikio hayo, japokuwa kwa Nabi yeye amekaa muda mrefu kidogo kwenye kikosi cha Yanga na tumeona mabadiliko ambayo ameyafanya, lakini Gamondi bado hata msimu wake mmoja hajamaliza. Na walimsifia sana kwenye mashindano ya ndani, nikimaanisha kuanzia kwenye mechi za ngao ya hisani, mbali na hapo kwenye NBC Premier League. Sasa kwenye michuano ya klabu bingwa walikuwa na mategemeo makubwa sana, labda angefanya vizuri dhidi ya Shabab Riyadh de Belouizdad maarufu kama CRB au CR Belouizdad, au angefanya vizuri zaidi dhidi ya Ahli, angefanya vizuri pia dhidi ya Medeama pale Ghana, lakini imekuwa tofauti sana mpaka sasa timu ina pointi 2. Sasa kuna baadhi ya mashabiki wamekuwa tayari wameanza kukata tamaa na mwalimu mapema sana. Kupitia peji ya Instagram ya mchambuzi wa soka huyu anatoka kituo cha Clouds TV na Clouds FM, anaitwa David Kampista. Yeye ameposti hapa kitu ambacho kidogo ametoa ufafanuzi kwa mashabiki ambao wameanza kumkompia mwalimu Miguel Gamondi na Nasreddine Nabi, lakini akisema kwamba ni jambo la haraka sana aisee. Anasema mnasahau haraka sana aisee. David Kampista amesema anatukumbusha kidogo kupitia peji yake ya Instagram akisema Nasreddine Nabi alijiunga na Yanga wakati msimu wa mwaka 2020-2021 ukiwa unakaribia kufika ukingoni, akapata nafasi ya kukifanyia thamani kikosi cha wananchi, akapata nafasi pia ya kuendeleza baadhi ya usajili na akapata wachezaji bora wakiwemo wakina Fiston Mayele, wakina Yannick Bangala, Juma Shaban na kadhalika, na kuanza msimu akiwa na wakali hao. Katika msimu huo Nasreddine Nabi akatolewa hatua ya awali kabisa ya klabu bingwa Afrika na Rivers United. Akapewa muda wa kuinoa Yanga akiwa na mashindano ya ndani pekee. Mwisho wa msimu akafanikiwa kutoa taji la ndani, nikimaanisha NBC Premier League na mataji mengine. Msimu wake wa mwisho akaondolewa na Al Ahly katika klabu bingwa licha ya maboresho kadhaa ya kikosi, lakini akapewa nafasi ya kuendeleza Yanga na akaiendeleza mpaka ilipofika hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho, pale ambapo alipata nafasi ya kuendelea kwenye michuano ya kimataifa. Yani akasawazisha pale ambapo amekosea na akafika mbali zaidi. Nabi aliondoka na nyota kadhaa ambao ulikuwa ni uti wa mgongo wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambao waliitumikia Yanga msimu uliopita. Ameingia Miguel Gamondi akapata maingizo mapya zaidi ya 7, akakutana na mashindano makubwa mapema kabisa na ikapeleka timu makundi ya klabu bingwa barani Afrika baada ya miaka 25, yani tangu mwaka 1998 ndipo ambapo timu ilipofika hatua hiyo ya makundi klabu bingwa Afrika. Walifanya usajili takriban wachezaji 7, ingawa wapo wachezaji ambao bado hawajaingia katika mzunguko wa uchezaji. Ndio kwanza hata nusu msimu haujamalizika, watu wameanza kuhoji Gamondi anaua vipaji vya wachezaji, mara kwa nini rotation kama Nasreddine Nabi haifanyiki? Swali, je, Gamondi amepata muda upi kukaa na kikosi kiasi cha kudhani anaweza kufanya kama alivyokuwa Nasreddine Nabi? Hilo ndio swali ambalo anauliza David Kampista kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambao wamekuwa kioji kwa nini mwalimu Miguel Gamondi amekuwa baadhi ya wachezaji kama hawapi nafasi kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Tumeona wachezaji kama wakina Faridi Musa wakiwa hawapati nafasi kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, Dennis Nkane, Shua Boy, Jesus Moloko ambaye pia amekuwa hapati nafasi, lakini tunakumbuka mchango wake mara ya mwisho kwenye mechi dhidi ya Coastal Union ya NBC Premier League, na tukikumbuka vizuri ndio mechi ya mwisho ya Dar es Salaam Young Africans kucheza Kwenye msimu huu ambapo hivi karibuni wataenda kucheza mechi dhidi ya Mtibwa Sugar. Ile mechi assist alitoa Jesus Moloko. Kwa nini Nabi hawatumii? Sasa kupitia peji ya mchambuzi wa soka kutoka Clouds Media anaitwa David Kampista, yeye ametolea ufafanuzi lakini pia kuuliza swali kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Maoni yako ni yapi kuhusu hiki ambacho amekuwa kikiongea David Kampista katika hilo? Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Patmos Secondary School, shule ya sekondari ambayo inapatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza kwa msimu wa masomo mwaka 2024 na kidato cha pili kuhamia mpaka cha 4. Shule bora kabisa ambayo ina mabweni ya kisasa, maabara kwa ajili ya kujifunzia, library kwa ajili ya kujisomea, vyumba vya mabweni ambao mazuri kabisa, walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo vizuri na kumwezesha mwanafunzi kufaulu kwa 100% masomo yake. Na matokeo ya kidato cha 4 kila mwaka wanafunzi wanapata matokeo mazuri ya kwenda kidato cha 5. Masomo ya ziada ndio mahala pake, lakini mbali na hapo wanatoa michepuo ya sayansi, biashara na sanaa. Patmos Secondary School wanapatikana kupitia Instagram kwa jina la @PatmosSecondary School na website ya www.patmos.ac.tz. Chagua shule bora kwa ajili ya taaluma bora, na shule bora ni Patmos Secondary School kutoka mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai, karibu na Hot Spring. Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?